Tarehe 14 mwezi wa tatu, tutakumbuka kwamba historia ambayo ilifanywa ilikamilishwa na ndugu yetu Harmonize baada ya kufanya bonge mmoja la launching ya album yake ambayo ilikwenda kwa jina la Afro East. Sasa tukumbuka kwamba ni moja ya kazi ambayo alifanya vizuri sana. Sasa Diamond aliweza kumpost kwenye Instagram yake, yani baada ya siku ya ile launching. Tukumbuka wote kwamba album yake ilikuwa inaitwa Afro East. Sasa tutakumbuka pia kwamba dada yetu Jacqueline Wolper aliweza kuandika ujumbe mkubwa sana na mrefu akionyesha kwamba ni jinsi gani bado anamuhitaji na of course anataka kuwa karibu na Harmonize. Of course wengi walisema mengi na nini na vitu kama hivi hapo. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo viliendelea. Leo kaka yake na Diamond Platnumz ameweza kupost picha akiwa amevaa suit fulani hivi ya kidokta, alafu akawa ametupia maneno yafuatayo: nataka kufungua hospitali yangu itakayohusika na kutibu magonjwa ya mapenzi. Amesema hasa kwa wanawake wenye matatizo yafuatayo: wanaolazimisha penzi, wanaorudiana na maex zao, kuposti asiyekuposti, kutuma SMS nyingi na kujibiwa moja kesho yake, kuchelewa kufika kileleni na kadhalika. Sasa nisaidie kushare yoyote mwenye tatizo lolote katika hayo. Mimi ninaanza na dada yangu Jackie, kwani anateseka sana kwenye mapenzi. Maskini, kila anayempenda yeye humtenda. Sasa hayo ndo maneno ambayo ameweza kuyazungumza Romy Jons. Mtazamo wako ni upi mwana TZ Time Online TV? Ada yetu kwako sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV. Unagonga kikengele vile zile zote exclusive catch up, interview na vingine vyote ambavyo vinakuwa vikiendelea kupitia YouTube account yetu ya TZ Time Online TV vitakuwa ni halali yako kabisa. Anayekuletea maneno haya kwenzi na matamu ni mimi Director Tanda on Instagram, the man of the people, by the people, for the people. Tukutane tena baadaye. Bye bye.